Umelia mara ngapi katika mapenzi? Je, ni kweli mapenzi yamekuwa chanzo cha mateso yako? Mapenzi yamekuwa chanzo cha kilio chako? Au mapenzi yamekuwa chanzo cha huzuni yako? Why? Lakini ni kweli unaendelea kulia? Bado unaendelea kuteseka? Au bado unaendelea kuumia? No, usifanye hivyo. Ni lazima ufike mahali ubadilishe mfumo na mwelekeo wa maisha yako, na ukubali kwamba njia uliopita ilikuwa sio sahihi. Na usisahau kitu kimoja, binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Pia kumbuka kwamba usisahau kitu kimoja, kipindi ambacho unalia, unaumia, unateseka juu ya mpenzi uliokuwa umempenda, juu ya mapenzi yako ya zamani yaliyokuwa yamepita, ni kipindi hicho ambacho huyo mpenzi wako anafurahi na kuenjoy katika mapenzi yake mapya. Ni lazima ukubali matokeo. Ni lazima ujue kwamba pale ulikosea, unahitaji kubadilika, unahitaji kuchagua njia sahihi, kwa sababu umejifunza kwamba ulikosea. Ni lazima ubadilike, kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, kubadilisha dira ya maisha yako.